Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kocha mpya, kocha ambaye atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha ambaye aliweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kuvunja mkataba kwa makubaliano ya pande mbili, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wakaweza kufikia uamuzi wa kuachana na kocha Benchikha kutokana na kocha huyo kuomba kuondoka kwa sababu ya kuuguliwa na mke wake. Sasa mara baada ya Simba kuachana na kocha Abdelhak Benchikha, moja kwa moja wakaweza kufungua mchakato wa kumtafuta kocha mpya, kocha ambaye kwa upande mwingine atakwenda kuvivaa viatu vya kocha Abdelhak Benchikha. Sasa fahamu, kwa upande mwingine tunashuhudia kwa sasa ni makocha wengi ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba katika kipindi hiki ambacho Simba ipo chini ya kocha Juma Mgunda. Sasa fahamu, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wao wenyewe kuna makocha watatu ambao wameweza kuwa approach ama kufanya nao mazungumzo kwa ajili ya kuweza kupata saini zao kutokana na makocha hao kuwa na uzoefu la soka la Kiafrika, bila kusahau kwa upande mwingine makocha hao profile zao ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wanaamini wakiwapata makocha hao basi kwa upande mwingine anaweza kuja kuifanya Simba kuwa bora na kurudi katika makali yake. Sasa siku ya leo tumekuletea orodha ya makocha watatu ambao wapo katika rada za klabu ya soka Simba. Mmojawapo atakwenda kutambulishwa katika siku za karibuni kuwa kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba. Tukienda kuanzia kocha wa kwanza ambaye Simba wameweza kufanya mazungumzo naye ni kocha anaofahamika kwa jina la Julien Chevalier. Julien Chevalier ni kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa. Kocha huyu tunaona kwa upande mwingine kwa sasa anakifundisha kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Sote tunafahamu ASEC Mimosas ni miongoni mwa klabu ambayo imetoka kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na wameweza kuishia hatua ya robo fainali kama ilivyo kwa Simba. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata kocha huyu ni kocha ambaye anapenda zaidi kutumia vijana wadogo, bila kusahau kwa upande mwingine Julien Chevalier ni miongoni mwa makocha ambao wanajua kuzitengeneza timu kufanya vizuri na ana uzoefu wa michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ukiangalia katika kikosi cha ASEC Mimosas, kocha huyu amekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama Simba wakifanikiwa kumshawishi, basi Julien Chevalier anaweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi akiwa ni kocha kutokea katika nchi ya Ufaransa. Kocha wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya mazungumzo naye ni kocha anayetokea katika nchi ya DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Florent Ibenge. Sote tunaufahamu ubora wa Florent Ibenge, ni miongoni mwa makocha ambao wanatokea katika bara hili la Afrika na ni kocha mzao ambaye kwa upande mwingine amefanya mambo makubwa katika soka la Kiafrika. Ikumbukwe amewahi kuifundisha timu ya taifa ya DR Congo katika miaka tofauti tofauti. Ibenge amewahi kuifundisha AS Vita Club, bila kusahau ameshawahi kuifundisha klabu ya Shanghai Shenhua ya pale nchini China, na bila kusahau ana uzoefu na michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu ameifundisha klabu ya Vita Club na ambayo iliwahi kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau kocha huyu amewahi kutoa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2021 2022 akiwa na klabu ya soka ya RS Berkane ya pale nchini Morocco, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kocha huyu kwa sasa yupo katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan. Tunashuhudia wote Al Hilal Omdurman ni klabu ambayo kwa upande mwingine imeshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika, lakini waliishia hatua ya makundi. Na tunaona kwa upande mwingine Ibenge kwa sasa anatajwa kueniwa na klabu ya soka Simba. Hii ni kutokana na klabu hii kuweza kumpa ofa nzuri, na za ndani kabisa ni kwamba Florent Ibenge kuna uwezekano mkubwa akashawishika kujiunga na klabu ya soka Simba kutokana na kwamba klabu ya soka ya Al Hilal kwa sasa haishiriki ligi. Kwa hiyo ni ngumu kama kocha kuonekana na mbinu zake huenda zisionekane. Kwa hiyo anaamini akiwa Simba ataweza kuonyesha mbinu zaidi tofauti tofauti katika soka hili la Kiafrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ni Florent Ibenge ambaye yupo katika rada za Simba. Kocha wa mwisho ni Omari Naji. Omari Naji ni miongoni mwa makocha ambao wamewahi kupita katika soka la Kiafrika, ambapo kocha huyu Omar Nagy anatajwa naye kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Simba. Kocha huyu ni mzao wa nchini England pale Uingereza yani. Kwa upande mwingine Omar Nagy ni kocha ambaye kwa upande mwingine katika soka la Kiafrika amewahi kuifundisha klabu ya MC Odia ya pale nchini Morocco, bila kusahau amewahi kuifundisha Itihadi Tanga ya nchini Misri. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Kiafrika. Kwa hiyo Simba wanaamini wakimpata Omar Nagy kutokana na kocha huyu kutokea nchini England, basi kwa upande mwingine anaweza kuifanya Simba kuwa bora kutokana na tayari analifahamu soka la Kiafrika. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya makocha watatu ambao wapo katika rada za Simba. Mmoja wapo anaweza kulamba dili la kujiunga na klabu ya soka Simba. Kocha wa kwanza kama tulivyokuambia ni Julian Chevalier, kocha wa pili ni Florent IBENGE na kocha wa mwisho ni Omar Nagy. Tuambie katika eneo la comment, kwa upande wako ni kocha gani unaona anastahili kuifundisha Simba katika makocha hao watatu? Katika comment hapo kwa comment, na sisi tutakuja kuyapitia maoni yako.